Tunavunja katiba, mwenyekiti unakaja na mashine ya IT.
Na mna uhakika nayo anakaa nayo?
Mali ya Simba itakuwa ikae kwa nani? Sisi tunajua mali ya Simba kama ameona kama kadi zimesimama, mali ya Simba irudi kwa mdhamini.
Ndio.
Ya mema 1000.
Ndio.
Ukikosea moja, baya linaharibu. Hatuwezi tukachekelea mabaya. Sawa?
Ndio.
Sisi hatuna sababu ya kusema tumshabikie yeye kwa sababu amefika fainali.
Ndio.
Sisi fainali kwetu sio tija, tushawahi kufika 93.
Ndio.
Sawa sawa? Sisi kwetu mafanikio tuchukue kombe ama kikombe cha Afrika au tubebe vikombe vyote vya ndani, ndio mafanikio yetu.
Okay. Ndio. Ndio.
Sio kusema kwa sababu nimefika fainali eti basi tushabikie, kwa sababu mwenendo wa klabu ya Simba ndani ya hii miaka 4 hatuna furaha.
Ndio.
Tumebarikiwa sasa kuitwa majina ya ovyo ovyo tu.
Ndio.
Sawa sawa. Tunafungwa na Yanga mara 5. Sawa. Mwenyekiti anasema, anakaa kabisa kwenye media, anasema aje mtu anieleze kosa langu.
Ndio.
Kufungwa na Yanga mara 5 halioni. Kwa sababu alitembea na ilani zake 3.
Ndio.
Hizo ilani zake ndio zinazomtafuna, ndio zinazomuumiza na ndio zitakazomuondoa Simba hizo.
Ndio. Ndio.
Haina mjadala. Sawa sawa. Kwa ridhaa yake ajiuzulu, kwa ridhaa yake ajiuzulu. Lakini kama ataendelea tutamuonyesha mlango wa kutokea.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi shida yenu Mangungu aondoke awaachie klabu yenu.
Kabisa. Tuje tupate kiongozi bora, tupate mwenyekiti tough. Kwa sababu hatujai kuona. Mimi tangu kuzaliwa kwangu nimewaona wenye vitu wengi tangu miaka ya nyuma. Nimewakuta kina mzee marehemu Kimwaga, nimewakuta kina mzee Mlima, wamepita kina mzee Kasanda, wamepita kina mzee Dalali, wamepita akina Aden Rage, wamepita kina Mwina Kaduguda, wamepita wengi, wamepita.
Ndio. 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 Ndio.
Hatujawahi kuona mwenyekiti amefungwa mara 5 na Yanga. Maana inaonekana hana ubunifu wa kuwafunga Yanga, hana uwezo wa kuwafunga Yanga.
Kwa hiyo nyinyi shida na kilio chenu Mzee Jafari ni kufungwa na Yanga tu na sio pengine hata kupoteza mataji. Maanake hili la kufungwa na Yanga linawauma sana.
Kabisa ndio inauma. Hiyo inauma sana. Afadhali hata upoteze taji lakini umfunge mtani wako, furaha itakuwepo mjini. Kuliko ni kuwa na taji afu umefungwa na mtani wako mara 5. Hakuna furaha, hakuna furaha, hakuna amani.
Maanake na
Kwa sababu ukikosa furaha unakosa amani. Ukikosa amani unakosa furaha. Kila kitu kinaharibika. Watu kaka, tunapenda timu. Tunaipenda timu yetu.
Ndio.
Sana, tunaipenda timu yetu.
Ndio.
Tunafikiria, tunadiriki watu kwenda kulipa viingilio mechi zote za Simba, tunakwenda kwa gharama yoyote ile, tunasafiri, tunafanyaje? Leo anakuja ameshafungwa na Yanga mara 5, anakuambia nyinyi mnaopiga kelele hata chumvi hamwezi kununua. Vile viingilio tunavyolipa kuisupport timu ni nini? Sasa huoni kama ni dharau
Na nyinyi ndo mlipewa tuzo ya mashabiki bora.
kabisa? Leo anatuambia hata chumvi kununua hatuwezi. Kwa hiyo tunachosema tu, mimi langu moja tu, aachie timu, aachie, ajiuzulu kwa ridhaa yake, iwe yeye na wajumbe wake wote wameshindwa.
Ndio.
Kwa sababu katika ilani zake alizotembea nazo na wajumbe wake, ilani ya kwanza alisema mkinichagua mimi, mkimchagua yeye Mangungu, ilani ya kwanza kufungwa na Yanga basi.
Ndio. Ndio.
Kufungwa na Yanga atawafunga Yanga mpaka mwisho, mpaka anaondoka.
Basi.
Kumbe ilikuwa kile ni kinyume.
Lakini anafungwa yeye.
Kile ni kinyume, tutafunga, mkinichagua mimi mtafungwa na Yanga mpaka nitoke madarakani.
Ndio.
Si unaona? Sawa sawa. Sasa tunachosema, ilani ya pili alitembea nayo, alisema hivi, mkinichagua nina funguo zote za milango ya serikali. Kazi hii uwekezaji uwekezaji utakamilika haraka iwezekanavyo. Kwamba nina uwezo atakwenda saa 8 usiku na fomu, nikakuta ofisa yuko ofisini akasaini, limekwisha. Ameferi kuwafunga Yanga, ameferi uwekezaji, ameferi. Ndio kwanza uwekezaji umekuwa mgumu mno. Yaani ndio umekuwa mgumu mno. La tatu alikuja akasema
Lakini uwekezaji kwa engo gani? Mwekezaji si yupo au mnataka wawekezaji?
mwekezaji yupo lakini haujakamilika. Haujakamilika, kila siku inakwenda inarudi, kila siku inakwenda inarudi. Tunataka tuone uwekezaji umekamilika. Mwekezaji sasa, lawama hizi zote hizi, kama uwekezaji ungekamilika angebeba Mohamed Dewji, lakini kwa sababu haujakamilika,
Ndio. Lakini nyinyi wanachama nyinyi mpo kimya katika hili, yani mpo kimya, kwani kwa mujibu wa katiba yenu inasemaje? Kwa sababu mwisho wa siku mmekuwa mkizungumza sana kwenye vyombo vya habari, mmekuwa mkizungumza sana, tunawaona na kuwashuhudia. Kwani kwa mujibu wa katiba yenu nyinyi wanachama hamna uwezo wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura na mkaamua lolote pengine kama wenzenu?
uwezo huo upo.
Ndio.
Uwezo huo upo.
Ndio.
Ibara ya 22 inasema kwamba tunaweza tukaitisha mkutano wa dharura, kumuomba mwenyekiti mkutano wa dharura, mwenyekiti mpaka aridhie na zile sababu zetu.
Ndio.
Lakini tunajua kwa mwenyekiti huyu, kwa hicho, kwa ibara ya 22, hata kama zitakuwa sababu zile ni muhimu tunazosema sisi, hawezi kuitisha.
Ndio. Hawezi kuridhia. Ndio.
Lakini bado kuna ibara ya 23 inasema tunaweza tukajiorodhesha wanachama walio hai kufika 1000 tukapeleka BMT.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa sawa, ili kuomba mkutano wa dharura ambao yeye hata kuwa mwenyekiti.
Ndio.
Maana tarehe za mkutano tutapanga sisi na ukumbi, mambo yote tutafanya, yeye kula atapelekewa taarifa tu. Sasa kinachokuja kitu kimoja kwamba uhuni uliofanywa, Simba haina mkurugenzi wa wanachama.
Ndio. Oh.
Kwa sababu unapopeleka ile majina BMT lazima yarudi kwa mkurugenzi wa wanachama kuhakiki wanachama.
Ndio. Ndio.
Leo huyu Kisiwa yupo tu.
Ndio.
Hata juzi mlimsikia alizungumza Mangungu kwamba mkurugenzi wa wanachama yuko tayari lakini bado hajatangazwa. Kwa hiyo hata ukiipeleka hii itakwenda itakaliwa chini mpaka amalize muda wake.
Ndio.
Sawa?
Ataifunika.
Katika mambo ambayo tunakwenda kuomba sasa mkurugenzi wa wanachama atangazwe haraka iwezekanavyo ili lije jambo letu
Ndio. Na mnadhani hilo litafanyika, litawezekana kama mambo yenu yamekuwa yakisiginwa pengine?
kabisa, sio kupelekana kihunihuni kama hivi. Tunachomuomba tu ajiuzulu. Ajiuzulu kwa ridhaa yake, kwa heshima yake, sawa sawa, tulimwamini.
Ndio.
Sasa ndani ya wenyekiti wake, la tatu nilikuwa sijamaliza.
Ndio.
La tatu alisema kwamba mkinichagua nitahakikisha nitarudisha umoja wa matawi na wa mashabiki na wanachama wote tuwe kitu hichi kimoja.
Ndio. Kimoja.
Matokeo yake leo amebagua, amegonganisha matawi, amegonganisha hizi wilaya, watu wako vurugu vurugu, hawaelewani, hatuelewani huko kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amejaribu kuwabeba watu wanaotaka yeye, marafiki zake bila aliosoma nao au wa karibu yake au watemeke wenzie, ndio hao amewabeba, ndio anakuwa nao sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Wengine amewatenga, ametenga kabisa. Hata vikao vingi anafanya Gwambina. Sawa, wengine hatuambiwi kama tu matawi.
Ndio.
Ni watu wake tuliokumbatia, anaojuana nao, maswaiba zake.
Ndio.
Sasa huu ndio wenyekiti umekuja kujenga wewe timu.
Okay.
Alisema hicho baadaye kwamba wakati wenzi akina Kaburu, kiongozi Kaburu na Eveva, kuna watu walilipia kadi mpya.
Ndio. Ndio.
Mimi akiwemo mwanachama wangu mmoja Mzee Katwila.
Ndio.
Mzee Katwila amelipa slip anayo mpaka leo kadi hajapata. Alisema atashughulikia kwamba kadi zitatoka kwa haraka zaidi.
Yani.
Matokeo yake amenyang'anya mpaka mashine, kamnyang'anya mtu wa IT, bloja anayo yeye nyumbani kwake. Sasa huo ndio utaratibu. Alafu unaambiwa sisi tukisema tunavunja katiba. Mwenyekiti unakaja na mashine ya IT.
Na mna uhakika nayo anakaa nayo?
Mali ya Simba itakuwa ikae kwa nani? Sisi tunajua mali ya Simba kama ameona kama kadi zimesimama, mali ya Simba irudi kwa mdhamini.
Ndio.